Wachokonozi. Wassalam, wassalam, wassalam. Hii ni Wachokonozi. Afrika imepitia katika mchakato wa kihistoria na tunasoma shule of course, na tumesoma katika somo la historia tumejifunza mambo mengi ndani yake, lakini chanzo ilikuwa ni historia ambayo imeandaliwa, tumeikuta na tukaanza kufundishwa.
Mm. Mm.
Nadhani waliosoma somo husika, somo la history, nadhani umelisoma.
Mm.
Tumejifunza kuanzia level ya primary kule historia ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika kwa ujumla, mpaka huko level za advanced level wanajifunza watu historia ya dunia na mambo kama hayo.
Mm.
Historia hii ina uhalisia kiasi gani?
Kwa bahati mbaya nilisoma historia.
Mm.
Na kwa bahati mbaya zaidi, kwa bahati mbaya nimesoma historia, na bahati mbaya zaidi ni kwamba ile sio historia, zile ni stories.
Mm-hmm. Mm, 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 mm. Okay.
Naweza nikasema vile ni viburudishi, umeona, zile ni soga tunaweza kuita kwa Kiswahili, viburudishi.
Mm, mm, mm.
Ile sio historia. Watu wote wanaosoma shuleni historia wasomi historia, wanasoma viburudishi.
Mm.
Ile sio historia, kwa sababu aliyetuandikia ile ni aliyetutawala.
Mm. Mm. Naam, naam. Mm.
Afrika hatuna historia, na hiyo imetengenezwa purposely, kwa sababu ukienda nchi za wenzetu kama Uingereza, Scotland, Ireland, ukisoma vitabu vyao vya historia utakuwa amazed.
Mhm. Mm. Mm. Naam, naam. Mhm.
Ukienda nchi za Scandinavia ukasoma vitabu vyao vya historia utakuwa amazed.
Mhm.
Vinaelezea historia yao.
Mm.
Sisi huku inaelezea madhaifu yetu katika historia, kuuawa kwa kina Mkwawa, Kinjekitile, sijui kurubuniwa kina Mangisina.
Mm. Mhm. Mhm. Kushindwa vita.
Yes.
Mm.
Na watu wanatakiwa waelewe kwamba kisaikolojia anayekushinda kwenye vita ndiye anakuwa na power ya kuandika historia. Kama Marekani alivyofanya figisu ya kumtoa Gaddafi na Saddam Hussein, wao ndio wanaandika historia, maana yule muhusika hayupo.
Mm. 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 Okay.
Wao ndio wanaandika historia kwamba tulimtoa dikteta Gaddafi, dikteta Saddam Hussein, tulimuua gaidi Osama bin Laden.
Saddam Hussein. Mm.
Umeona?
Mhm.
So hivyo ndivyo ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo anayekushinda kwenye vita na mbinu za kijasusi ndiye anaandika historia. Kwa hiyo Afrika hatujawahi kuwa na historia, maana hatujawahi kuandika sisi.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi binafsi nikisikia mwadhiri yuko chuo kikuu anafundisha historia, unaona yani ni mpumbavu fulani ambaye anapoteza muda wake.
La, la. Mhm.
Ndio maana mimi chuo kikuu nilikataa sikusoma historia, kwa sababu niliona ni upumbavu.
Mm.
Alafu mtu analipwa mishahara kabisa chuo kikuu eti naye anafundisha historia. Unafundisha historia, unafundisha soga. Ile sio historia.
Mm.
Ile sio historia.
Naam, sasa tuongelee nyanja tofauti.
Mm.
Nyanja tofauti kuhusu ishu za kihistoria.
Yeah.
Tanzania imepitia mambo mengi.
Yeah.
Tumeletewa pia elimu hii.
Mm.
Historically elimu hii ina uhalisia gani?
Unajua tunasema ili tukunyang'anye mamlaka yako, lazima tukuletee stories ambazo hazina maana ufuatilie.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi ndio maana nasema mara nyingi, ningekuwa sijabahatika kusoma education mtu angeniambia.
Mm.
Lakini unaposoma education kwanza huoni kitu cha maana unachosoma. Yaani ukitoa psychology na tuseme psychology, sociology na nini tuseme.
Mhm.
Yaani hivyo ndio vitu viwili tu.
Mhm.
Ukitoa psychology na sociolojia hamna kitu cha maana.
Mm. Labda na philosophy.
Na maybe na philosophy yenyewe kule wanasoma introduction.
Mm.
Ukitoa psychology, philosophy, sociolojia hamna kitu cha maana kingine unachoweza mwalimu yote anayefundisha nchi anaweza kuniambia kwamba amesoma kitu cha maana ili akafundishe mtoto wa mtu.
Mm.
Na hivyo vitu vyote walimu wanasoma introduction, sio deep psychology au deep sociology au deep philosophy, kwa sababu ni vitu vigumu ambavyo vinahitaji upeo mkubwa wa kuchakata akili na watu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo watu wanasoma ujinga ili wakafundisha kuendelea kutengeneza wajinga. Kwa hiyo wazazi wanaamini kwamba mwalimu akitoka chuo kikuu atafundisha mtoto wako, basi mtoto wako ataiva sababu anafundishwa na mwalimu wa chuo kikuu.
See.
Lakini ukweli ni kwamba historia ilivyokutengenezwa ni kwamba mfumo mzima ni wa kutengeneza wajinga wanaoenda kutengeneza wajinga wenzao.
Mm. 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 Lakini turudi kwenye ishu hii moja.
Yes.
Wakati kwa mujibu wa historia ambayo wakoloni wameiandika,
Mm.
lengo kubwa la La wakoloni kuja Afrika ilikuwa ni kutawala.
Yeah. Yes.
Walitumwa wapelelezi, wakatumwa wamishonari, baadaye wakaja wafanya biashara.
Mm.
Wameelezea mambo mengi. Niliangalia Google juzi kwamba hata dini zilivyoletwa, lengo kubwa ilikuwa ni kuharibu utamaduni wa Mwafrika ili apokee utamaduni wa nje ya Afrika na atawaliwe.
Mm. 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 Mm.
Stori zote zile walidanganya au lengo lao lilikuwa ni nini?
Yaani unajua, nimekwambia anaye kushinda vita anaweza kukuandikia chochote.
Mm.
Anaweza kukuandikia hata alivyokutesa, alivyokunyanyasa, atakuandikia maana yeye ndiye ana power.
Mm. Mm, naam, naam.
Hawajasema uongo, ni ukweli, kwa sababu sisi tumebadilishiwa historia kwenye kila kitu.
Mm.
Mfumo wa shule, sisi tulikuwa na jando na unyago.
Mm. Naam, naam.
Unajua Waafrika wajui, sisi tulikuwa tunasoma university tukiwa watoto wadogo.
Mhm.
Mimi nilikwambia wakati naishi huko kijijini nilibahatika kwenda kwenye hiyo kempi ya jando.
Mhm. Mhm.
Kule vitu ambavyo unajifunza, mimi sijawahi kujifunza hivyo vitu sehemu yoyote kwenye maisha yangu.
Mm. Naam, naam.
Sio, umenipata?
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia vitu vile ambavyo vilikuwa vinafundishwa kwenye jando na unyago, ilikuwa ni pure university.
Mhm. Mm.
Sio, umenipata?
Naam.
Pure university.
Mm.
Chuo kikuu mtu ajifunze akiwa mzima.
Mm.
Chuo kikuu mtu anajifunza akiwa mtoto mdogo ili aendelee kuwa na wonder mind.
Mm.
Unapopeleka mtu mzima chuo kikuu, ile wonder mind state yake alishaondoka. Ile akili ya mshangao ilishaondoka ndani yake.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo unapeleka dude fulani ambayo tayari limeshakomaa. Mbwa mzee unamfundisha mbinu mpya.
Mm. Mm.
Lakini jando na unyago ilikuwa pure university. Kwa hiyo mzungu anachokisema ameleta sijui wafanyabiashara wa missionary explorers, ni kweli ameleta.
Mhm. Mm. Mhm.
Lengo ni kwa sababu tulikuwa na power. Kwa hiyo ikabidi watumie the high level of psychology kutuinduce, kutunyang'anya hayo mamlaka.
Mhm. Mm.
Na Waafrika wanadhani kwamba kihistoria labda ukoloni uliisha au utumwa uliisha.
Mm. Mhm.
No, wenzetu hawakuwa na project ya miaka miwili.
Mm.
Walikuwa na lifetime project. Unapopanga kumnyang'anya mtu utamaduni wake, hiyo ni lifetime project, sio project ya muda mfupi.
Mm. Mm. Mm.
Ukisoma historia zao na ukaangalia filamu zao na ukajifunza siri zao, unagundua wa jamaa wana project ya lifetime.
Kumtawala Mwafrika.
Yes, ndio maana wakatoka kutununua utumwani, wakaja kutuuzia pembejeo, wanatubadilishia matikiti, wanatuambia yale ya zamani ni mabovu na watu wanachekelea.
Mm.
Wanatubadilishia kuku na watu wanachekelea kwamba kuku wa kienyeji ukila nyama unavuta hivi. Huyo ni mbunge huyo.
Mm.
Eh?
Meno yanauma.
Meno yanauma, lakini huyu wa kisasa ukimla unamla softly. Na ni mbunge anatetea hoja bungeni ili watu wapitishiwe hiyo agenda. You see? Kwa hiyo wenzetu walikuwa na project ambayo ni lifetime project, na Waafrika hatujawahi kuwa na lifetime project ya kudefend au kurudisha historia yetu.
Mm. Mm.
Ndio maana nikiwaambia watu sisi hatuna uhuru, hatujawahi kupata uhuru, tulipewa bendera na viranja wa kusimamia bendera, kwa sababu wenzetu wana lifetime project.
Mm. Lakini kuhusu issue za kihistoria, unaweza kuwa na mfano wa nchi yoyote duniani ambayo historia yao ilikuwa hivi lakini wakairudisha na walipata consequences zipi labda?
Yes. Oh, Uingereza wana historia yao.
Mhm.
Walitawala watu na wenyewe wakatawaliwa kwa muda mfupi, bado wamejitawala. Ujerumani wana historia yao, ilikuwa ni great national duniani, wakapigwa vita ya kwanza ya dunia, wakapigwa vita ya pili ya dunia, lakini bado imejiestablish, imerudi kwenye misingi yake.
Mm. Naam, naam. Mm. Mm.
Wajerumani wanazungumza Kijerumani.
Mm.
Kiingereza ni lugha optional.
Okay.
Unapoona mtu anashikilia lugha yake, maana yake huyo ameshikilia historia yake.
Okay.
Warusi unaona wamekomalia Kirusi, Kiingereza ni optional.
Mm.
Sisi huku mafala kuongea Kiingereza unaonekana kwamba una akili sana.
Uko nondo.
Si umenipata?
Mm.
Wakati kumbe Kiingereza ni kitendo cha kutuni sehemu yako fulani hapa nyuma ya ubongo iweze kujifunza lugha mpya na ukajifunza lugha nyingine yoyote ukaelewa.
Yoyote ile.
Kwa sisi unaona tumekuwa watumwa.
Kwa hiyo sio lazima ufike chuo kikuu ili ujue Kiingereza.
Sio lazima.
Na imani.
Ni kutuni tu sehemu yako ya nyuma ya ubongo ipo, unaitune tu kwamba sasa hivi nataka nijifunze lugha fulani, unairuhusu, unajifunza.
Mm.
Wala haikuchukui muda.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa sababu uwezo kila mtu anao. Sasa sisi utumwa umefanya tukaonekana kwamba Kiingereza ni lugha ya watu wenye akili, wasomi, na imetuathiri hata katika mazungumzo.
Okay. Wasomi kabisa.
Umepata? Kwa hiyo nchi hizo nilizotolea mfano, Ujerumani, Urusi, Korea Kaskazini, China, unaona ni nchi ambazo zimejikomboa.
Mm. Mm. China. Mm.
Ukiona nchi imeshikilia lugha yake, na kuipambania lugha hiyo hiyo na utamaduni wake, ujue hiyo nchi iko huru.
Mm. Mm.
Sisi hadi leo nasema mara nyingi, sisi hadi leo ujue bado ni watumwa, hatuna vazi la taifa mpaka sasa hivi ya kujiidentify kwamba sisi ni Watanzania.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hatuna.
Mm.
Wenzetu wale kule visiwani wanavaa mabaibui na makanzu, sio historia yao by the way.
Mhm. Sio historia yao.
Sisi huku ukija na sisi huku hatuna cha kuvaa ambao tukasambulisha kwamba hili ni vazi letu.
Mm? Mm.
Kwa hiyo bado tuko utumwani, historia yetu imebadilishwa. Alafu mbaya zaidi ni kwamba tuna dini. Kwa asili sisi hatuna dini. Hatuna dini, sisi tuna mila na desturi zetu.
Sasa nimepitia comments nyingi, watu wanasema hata kupinga kuwa hauna dini nao ni dini.
Yes.
Hiyo kitu ina uhalisia gani?
Mimi sijapinga sina dini, wala hamna sehemu nimesema napinga dini.
Mm.
Naeleza ukweli kwamba sisi hatukuwahi kuwa na dini. Dini ni mchezo wa kijasusi wa kumtawala mtu for a lifetime.
Mm.
Ndio maana nasema mara nyingi kwamba dini ni jela ya mizoga. Ukiona mtu yote yuko kwenye dini, huo ni mzoga, hauna akili timamu.
Ai. Se?
Yes. Kwa sababu hamna dini inakuja kukushika sasa hivi uingie kwenye hiyo dini. Huko zamani wakati dini zinaanzishwa huko kwetu Pareni, walikuwa wanapiga wazee watoke kwenye mashamba waende kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
So sasa hivi hamna mtu anaweza kukupiga, ni wewe mwenyewe na akili zako timamu.
Mm.
Unaweza ukaamua uwe mzoga, uwe mtumwa, it's up to you.
Chekeche mambo. Naam, naam.
Umeona? Hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo watu sio kwamba sisi tunapinga dini, hamna mahali tumesema tunapinga dini, ila tunawaeleza ukweli ambao hawaambiwi na dini zao.
Mm. Okay.
Dini ni mchezo wa kisaikolojia wa kuendelea kumtawala mtu for a lifetime, maisha yake yote awe mtumwa wa utegemezi wa akili. Umeona?
Akili ni yake lakini kuna namna.
Akili ni yake, ila mtu mwingine anaitumia. Sasa sisi tunachofanya sisi ni kumsaidia huyo mtu ambaye akili yake mtu mwingine anaitumia aanze kuitumia yeye.
Wachokonozi.